Ukienda kwa hospitali unaambiwa lazima uregister SHA. Kulikuwa na NHIF. Ile NHIF ilikuwa ni chaguo lako wewe mwenyewe ufanye namna gani uingie kwa hiyo NHIF hiyo, hukuwa unalazimishwa na mtu wote. Kwa hivyo watu wa two term walijua kwamba wakiwacha hiyo NHIF hivyo hakuna mtu ataingia kwa hiyo NHIF. So wakatumia nafasi ya kusema kwamba ukienda kwa kila hospitali lazima uregister hiyo NHIF. Hiyo NHIF kwa hiyo SHA watu wanaenda kulipa SHA lakini
Mimi naongea kama naongea na sauti ya Kibra, but kama naongea hapa, hata kama Kiswahili yangu sio deep sana, but lazima usikize. Nashangaa sana kama our president William Ruto juzi alienda Tanzania mpaka akaingia kwa parliament. Ndani ya parliament iko difference kabisa kwa wajumbe, but kitu nilisikia hata niliona kwa gazeti ni mbaya kabisa. Watu wa Jeevanjee ama watu wa Kenya, najua mama, hata mama yangu sometime najua hata mama yangu hataki uongo, mama yangu hataki uongo sometime, but niliona kama president wa Tanzania Suluhu alijibu Ruto, our president ya Jamhuri ya Kenya, kama anasema hiyo project Ruto anaongea ajui, mpaka mimi nashangaa, kwani nini inaendelea kwa watu wa jirani? Kwa hivyo naomba tu my President Ruto, kama unaongea na watu wa jirani lazima uangalie kabisa, hata kama unafanya project na watu wa jirani Tanzania na Uganda. Watu wa Kenya wanajua Tanzania, wanajua Uganda. Huko kuna demokrasia hata kidogo? Hata kitu inaendelea huko, watu wanalia mpaka watu wa Tanzania na watu wa Uganda bado wanalia mpaka leo. Niliona kama Suluhu anaongea na president wa Jamhuri ya Kenya, arudi hapa afinye agency. Hiyo ni nini? Hata mimi siwezi kubali. But kitu ulifanya vizuri our president, kujibu hiyo maswali, ulijibu kama mtu amesoma. Kitu ulijibu, hawa vijana wanataka kazi, kazi ndio hakuna Kenya. Nilishukuru sana kitu ulijibu Suluhu, because hata mimi sio kijana, but saa hii age yangu iko juu kiasi, but nashukuru sana kitu ulijibu Suluhu. Narudi tu kwa ODM. ODM ni party, tena party strong mbaya sana kwa dunia mzima. Hata baba aliweka mpaka ofisi yake mpaka London, UK, kila mahali, kila pembe ya dunia. Hata niliona kama our party leader Oburu Odinga kama aliingia London ofisi ya Raila Amolo Odinga, ofisi ya ODM huko, na niliona kama watu wa ODM wako Mombasa. Niliona mpaka waziri wanne wako tu Mombasa. Kwanza Joho, Mbadi, Nyang', Wandayi, Oparanya waliongea na mdomo moja mpaka wakasema ODM bado iko imara, bado watafuata nyuma ya Oburu Odinga. Nashukuru sana Wagogo wa ODM ama vigogo wa ODM. Nashukuru sana kabisa kabisa, but sitaki kuongea mingi sana because naona kama watu wa speakers wataongea. Nashukuru sana watu wa media. Hii maneno imetoka kwa mdomo yangu leo, urecord vizuri kabisa kabisa. Asanteni sana.
Sawa.
Habari zenu. Majina naitwa Kajembe Mwanangina. Mimi ni mmoja wa hii bunge la wananchi, nilijoin juzi, lakini nimekuwa hapa kwa muda kidogo nikisikiza mazungumzo, watu wakizungumza hapa. Kila mimi ningependa kusema ni hivi, kama tunataka kusaidia kuzungumza kuhusu mabadiliko ya nchi, hatuwezi kuwa tunaongea vile sisi tunaongea hapa. Kuna watu wengine wanaongea hapa, lakini hata hawajui wanazungumza nini, au wanakuja hapa kupiga kelele. Jambo la kwanza ningeomba kuzungumzia kuhusu SHA. Watu wengi wanasema SHA inafanya, lakini hawakuamini vile SHA inafanya. Na kama SHA ingekuwa inafanya, kwa nini ukienda kwa hospitali unaambiwa lazima uregister SHA? Kulikuwa na NHIF. Ile NHIF ilikuwa ni chaguo lako wewe mwenyewe ufanye namna gani uingie kwa hiyo NHIF hiyo, hukuwa unalazimishwa na mtu wote. Kwa hivyo watu wa two term walijua kwamba wakiwacha hiyo NHIF hivyo hakuna mtu ataingia kwa hiyo NHIF. So wakatumia nafasi ya kusema kwamba ukienda kwa kila hospitali lazima uregister hiyo NHIF. Hiyo NHIF kwa hiyo SHA, watu wanaenda kulipa SHA, lakini hiyo SHA yenyewe watu hawalipi. Unaenda pale una register, unafinya 1 star 147, alafu una register tu, hiyo imeingia pale, lakini watu hawalipi. And this is why unaona SHA ukienda kwa hospitali hauwezi kutibiwa kwa SHA, hauwezi, hakuna dawa kwa hospitali kwa sababu ya SHA. Unaona tu consultation pale na hizi hospitali ndogo ndogo hapa chini hapa. So kwa ufupi, SHA haifanyi kazi. Umesikia? Tuna register tu, ni kama wewe uchukue kitabu uandike kitabu pale useme mimi nimeandika kitabu hiki na hii ikuwe hivi. So tunapo watu wa two term, tunaposema ya kwamba SHA inafanya kazi, tueleze SHA inafanya kazi namna gani. Umesikia, si ndio? Mimi nimeenda hospitali, nimelipa SHA, nimeregister SHA na nimelipa one year, full one year, si ndio? Lakini inaenda kuisha mwezi wa 7 na mimi sijui hata umuhimu wa SHA, kwa sababu naenda hospitali unapata dawa hakuna, unapata sijui ile kitu kingine hakuna. Ukipata kwa SHA wagonjwa kwa hospitali, ukitolewa kwa hospitali kama watu wamelazwa, unadaiwa 100,000. SHA italipa only 20,000, only 20,000. This is the truth, I'm telling you the truth. Eh? So tunaposema kwamba ati SHA inafanya kazi, SHA haifanyi kazi. Umesikia? Tunataka kuona madawa zikiwa hospitalini pale. Tu watu wanalipa pesa, hiyo pesa inalipa zinaenda wapi? Eh? Inafaa tufikirie mambo hayo, si ndio? Okay, jambo lingine. Sisi kama Wakenya tumepatiwa mzigo wa kubeba madeni. Haya madeni zinachukuliwa. Naomba Mheshimiwa Mbadi akuja atuambie sisi Kenya inadaiwa pesa ngapi? Eh? Hii Kenya inadaiwa pesa ngapi? Na pesa zingine zinachukuliwa hata hazina kazi zinakuja kufanya. Hiyo pesa zinakuja zinapotea tu. Kuna pesa zilichukuliwa hapa na hata mlisikia ati zilikuwa zimekuja kufanya ile Konza City.